Kwa ufupi ni kukaribisha uendelee kuungana nasi kwa kusubscribe na kutani on ili uendelee kuenjoy kwa kila update na story mbalimbali. Leo kuna story kubwa kabisa ambayo inaendelea kutrendi baada ya kuweza kuonekana mrembo Zuchu akifanya sherehe moja kubwa sana pale nyumbani kwao Zanzibar, ambapo kumekuwa na watu wengi, mashabiki mbalimbali waliweza kuhudhuria tukio hilo na kiukweli limekuwa tukio moja kubwa sana. Sasa maswali yamekuwa mengi sana kwa Mama Dangote baada ya kuonekana kwamba yeye na familia yake hawajaweza kuhudhuria. Hatujui nini sababu, kwa sababu tumeona watu wengi wakilalamika moja kwa moja wakisema kwamba kwa nini familia ya Mama Dangote kama imeitenga familia ya kina Zuchu. Tunajua kabisa tayari washaungana pamoja, yani tunajua kati ya familia ya Mama Dangote pamoja na familia ya Zuchu imekuwa miongoni mwa familia sasa hivi imeungana. Unajua unapokuwa umeoa sehemu au kuolewa sehemu, basi tayari umeunganisha udugu. Kwa hiyo sherehe ambayo ameweza kuiandaa mrembo Zuchu pale Zanzibar, wengi walitegemea kuona kwamba familia basi ya Diamondplatnumz inamuunga mkono, huenda hata asipokuwepo Mama Dangote, basi hata mtoto wake mmoja Esma, huenda ama yeyote yule kuweza kumpa nguvu ama kumsupport kwa namna moja ama nyingine. Tukio ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi ni baada tu ya mrembo huyo kuonekana na marafiki zake tu wa karibu. Tumeweza kuona marafiki zake ndio wameenda kumpa support pale Zanzibar. Sasa hii ikaenda kuleta maswali mengi kwa mashabiki mbalimbali kuanza kujiuliza ni vipi hii familia ya Mama Dangote ambayo imeweza kuthibitisha kwamba tayari wamemkaribisha vyema kwenye ukoo wao mrembo Zuchu. Sasa kama wameweza kumkaribisha, kwa nini wasingeandaa sherehe ya pamoja? Na ikumbuke wote hawa ni Waislamu, kwa hiyo kwenye sherehe hii ya Eid al-Adha wangeweza kuungana pamoja na kufanya mengi zaidi, kitu ambacho kingeweza kuwafanya mashabiki waendelee kufurahia na kuamini kwamba penzi la Diamondplatnumz pamoja na mrembo bibie Zuchu basi ndiko bam bam. Lakini kumekuwa kuna stori mbalimbali ambazo zinazungumzwa kwa namna tofauti tofauti kutokana na situation ilivyo, yani kati ya penzi hili la Diamondplatnumz pamoja na mrembo Zuchu. Kuna wengine walisema kwamba huenda wawili hawa hawako kwenye mahusiano. Ni kweli unaweza kukubaliana na hilo kwa sababu kuna viashiria kadhaa ambavyo vinatuaminisha kwamba wawili hawa hawana ule ukaribu kama ambavyo tulikuwa tumewazoea zamani. Hilo pia linaweza likawezekana, lakini tunaweza tukalikataa pia kwa sababu Diamondplatnumz yeye mwenyewe alithibitisha kuonyesha kwamba kila ambalo linazungumzwa yeye analipiga chini kwa sababu anaamini kwenye ukimya zaidi. Ni jibu tosha kwa wale ambao hawana maneno ya wema kwa maisha yake. Lakini pia tukaona watu wa karibu kabisa kama Babalevo akizungumzia ndoa hii kwa namna kubwa na namna tofauti tofauti. Aliweza kuthibitisha kwamba Diamondplatnumz pamoja na Zuchu wapo kwenye mahusiano. Sio mahusiano tu ya kimapenzi, basi ni ndoa ambayo imeweza kuthibitishwa na shehe. Na ikumbukwe kabisa shehe mwenyewe alithibitisha kuifunga ndoa hiyo, na yeye ndiye aliweza kuisimamia na kuhakikisha kwamba ndoa imekamilika. Na zile issue za talaka ambazo ziliweza kuzungumzwa na watu mbalimbali, tuweza kumsikia Mange Kimambi akilizungumzia jambo hilo, lakini pia kukawa na mashabiki mbalimbali ambao nao waliweza kuunga mkono kwamba mrembo huyo amepewa talaka. Lakini ukitizama kwa ukaribu unaweza kukataa, kwa sababu pia shehe aliweza kugomea hilo kwamba yeye hatambui kama kuna talaka yote ambayo imetolewa, yeye anachokitambua ndoa hiyo ameifungisha. Ndivyo ambavyo habari hii imekaa kwa namna tofauti tofauti. Lakini issue ikarudi kwa mama mzazi wa Diamondplatnumz. Ni kweli alitoa tamko zuri kabisa la kuonyesha kwamba yeye na familia ya Zuchu wako damdam na amefurahishwa na tukio zima la ndoa ya Zuchu pamoja na Diamondplatnumz. Sasa utata umekuja kwamba mbona haonekani akiwa karibu na mrembo huyo, haonyeshi kumpa sapoti ya kutosha bibie mrembo Zuchu kama ambavyo tumeweza kuona kwenye mahusiano mengine, kama ambavyo Jux tumeweza kumuona na Priscilla wakiwa pamoja, mahusiano yao yakiwa moto moto. Sasa kwa upande wa Diamondplatnumz na Zuchu, wao imekuwa tofauti kabisa. Hii imeendelea kuzua mijadala na kufanya watu wengi wawe na maswali. Sasa moja kati ya vitu ambavyo pia niliweza kuvizungumza na mashabiki mbalimbali wa Zuchu, wengine waliweza kusema kwamba huenda kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawafanya watu wasiowaamini moja kwa moja ni matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza. Miongoni mwa matukio hayo ni yale ambayo yaliweza kuzungumzwa na watu mbalimbali. Sasa tukio kubwa ambalo liliweza kuzungumzwa ni baada ya Mange Kimambi kuweza kuthibitisha kwamba mrembo huyu amepewa talaka tatu. Sasa hilo likawa ni gumzo pia lingine ambalo moja kwa moja liliweza kupelekea mashabiki mbalimbali kutokuamini kwamba ile ndoa ni halali.
Yani kwamba bado ipo. Kwa hiyo wengine wanaamini kwamba tayari ilishavunjwa baada ya mrembo huyo kukabidhiwa ama kupewa talaka tatu, na tunajua kwa wenzetu wenye imani ya Kiislamu huwa mtu akipewa talaka tatu basi mpaka atakapolewa na mtu mwingine na kuachika ndipo ambapo ataweza kuolewa kwa mara nyingine. Sasa hiki ambacho tunakiona saa hizi tukiambiwa kwamba mahusiano yao bado yako motomoto na mashabiki mbalimbali, imekuwa ni mjadala mwingine, lakini mimi niseme tu kwamba kwa haya yote tutayajua hapa hapa. Kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umeendelea kujoin na mimi kwa kusubscribe na kutani on notification ili uendelee kuenjoy kwa kila story na update mbalimbali.